Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni furaha yangu kukutana tena nawe ndani ya Mizizi ya Habari. Karibu kwa taarifa hizi, lakini kwanza tupate vidokezo. Hoja ya naibu Rais Rigathi Gachagua kusikilizwa Seneti kesho baada ya mahakama kutupilia mbali ombi la kuzuia mchakato huo kuendelea. Serikali yaonya wahamasishaji wa afya ya jamii wanaoendelea na kazi bila kusajiliwa. Miungano ya wafanyakazi vyuoni yatishia kugoma tena baada ya serikali kudinda kutekeleza matakwa yao. Na michezoni, chipukizi wa Kenya walaza Sudan mabao 4-0 katika michuano ya CECAFA.
Hii ni Mizizi ya Habari na Caroline Kimwele.
Na mwenzangu katika lugha ya ishara ni Lucy Kiarie. Karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa hizi kamili. Kumbuka matangazo haya vile vile yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa YouTube at KUTV News Kenya. Karibu. Ni pigo nyingine tena kwa naibu Rais Rigathi Gachagua baada ya mahakama ya Milimani kudinda kutoa amri ya kuzuia seneti kufanya kikao kujadili na kuamua hoja ya kumwondoa afisini naibu rais. Akitoa uamuzi huo, Jaji Chacha Mwita alibaini kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusitisha mchakato wa bunge ikiwa hakukuwa na ukiukaji wowote wa katiba. Dennis Munyi na kina cha taarifa hii.
Miti inaendelea kuteleza kwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya mahakama ya Milimani kwa mara nyingine kutupilia mbali ombi lake la kutaka kusitishwa kwa kikao cha bunge la seneti kujadili na kuamua hoja ya kumbandua madarakani hapo kesho. Gachagua sasa hana budi ila kujisalimisha mbele ya bunge la seneti hapo kesho kujitetea dhidi ya mashtaka anayokabidhiwa nayo baada ya bunge la taifa kupiga kura na kupitisha hoja ya kumwondoa madarakani wiki jana. Jaji Chacha Mwita akitoa uamuzi wake amesema kuwa mahakama haina mamlaka ya kusitisha vikao vya bunge iwapo hakuna ukiukaji wa katiba. Jaji huyo alieleza kuwa mahakama haina uwezo wa kuhoji taratibu za bunge mradi tu hazikuvuja katiba, akieleza kwamba wajibu wa mahakama umezuiwa kwa mujibu wa mgawanyo wa madaraka. Mahakama hiyo aidha imependekeza Jaji Mkuu Martha Koome kutoa pendekezo kwa jopo la majaji watatu waliochaguliwa jana kusikiliza malalamiko mengine kuhusu kesi hii. Haya yanajiri baada tu ya Gachagua kuweka imani yake katika idara za mahakama.
Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign.
Hapo jana Jaji Mkuu Martha Koome aliteua kundi la majaji watatu ambao ni Jaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi kusikiliza na kuamua kesi hiyo. Gachagua sasa anatarajiwa kufika mbele ya seneti hapo kesho kujitetea na anahitaji maseneta 23 ili kujiokoa kutoka kwa ukali wa panga la bunge la kitaifa ambalo hii leo liliwasilisha ushahidi dhidi ya naibu rais hapo seneti. Dennis Munyi, Runinga ya KU.
Naam, asante sana Dennis Munyi kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, wahamasishaji wa afya ya jamii ambao hawana leseni huenda wakasimamishwa kazi.
Hili ni onyo kutoka kwa Katibu Mkuu wa Afya Mary Muthoni ambaye amesema ni sharti wahudumu hawa watekeleze masharti yote ya Wizara ya Afya, cheti cha huduma ikiwa moja ya masharti hayo muhimu. Emma Mwangi, kazi kwako.
Akizungumza katika kaunti ya Machakos baada ya kukutana na maafisa wa afya ya umma, Mary Muthoni, katibu mkuu wa afya, anatahadharisha kwamba wafanyikazi hawa wanapaswa kutimiza masharti yote ya Wizara ya Afya, moja ya masharti hayo ikiwa ni kupata cheti cha hudumu kwa kuwa wako kwenye hatari ya kusimamishwa kazi. Muthoni alisema kwamba wengi wao wamepuuzilia mbali majukumu yao ikiwemo kufanya ukaguzi katika shuleni, nyumbani, masoko ya nyama na maeneo ya kuuza vyakula kuthamini hali ya usafi.
If you are not licensed, then you're breaking the same law that you want to enforce. And if you're not licensed, then let us not find you in the streets, because we will turn against you. Please get licensed.
Kulingana naye, wengi wa wafanyabiashara wa chakula wanafanya kazi bila leseni na hawazingatii kanuni za afya, hali ambayo imechangia kuongezeka kwa magonjwa yanayosababishwa na hali mbaya ya usafi ikiwemo kipindupindu. Anasema zaidi ya wahamasishaji wa afya 100,000 yani CHPs kwa ushirikiano na maafisa wa afya ya umma watahakikisha wameweka mchango mkubwa katika kuzuia maradhi kama hayo.
So why are we still dealing with issues of cholera? We still have 15 counties in this country that still practice open defecation. Why? Where is our public health officer?
Tayari wakazi 147,050 katika kaunti hiyo wamejisajili kwenye mpango wa SHA na watakuwa kaunti hiyo kwa siku 3 kwenye kampeni ya Epuka Uchafu kutoa hamasa kuhusu usafi wa kibinafsi pamoja na ule wa mazingira, kampeni ambayo itafanyika kila mwezi.
Our rollout in the counties and engagement with the Epuka Uchafu campaign will make you stand out. That every month you can be able to mobilize even your own family to come out.
Muthoni amewataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kusajili katika mpango huu kwa kuwa 100% yao wataweza kupata huduma za afya kulinganisha na 20% waliokuwa wakifadhiliwa katika bima ya NHIF. Emma Mwangi, Runinga ya KU.
Na takriban wiki tatu tu baada ya wafanyakazi wa vyuo kusitisha mgomo wao, hii leo muungano wa wafanyakazi wa vyuo KUSU na muungano wa wahadhiri nchini WASU wametoa notisi mpya ya mgomo, wakisema serikali bado haijashughulikia matakwa yao licha ya maelewano yao na serikali. Wanasema sasa hawana budi ila kugoma kwa siku 7 baada ya serikali kufeli kutekeleza madai yao. Sasa huenda masomo katika vyuo vikuu yakatatizika tena kote nchini. Balozi wa Kijerumani Sebastian Groth alieleza kuwa waendeshaji wa utalii wa Kijerumani wameeleza hofu zao kuhusu kupanda kwa ada za mbuga za wanyama na gharama za usafiri, hali ambayo inawakatisha tamaa watalii wa Kijerumani kutembelea Kenya kwa wingi. Dana na Shipai na taarifa kamili.
Balozi wa Kijerumani nchini Kenya, Sebastian Groth, amehimiza serikali ya Kenya kurejelea malipo ya watalii wanaozuru nchini kwa kutoa bidhaa za hali ya juu na kupunguza viwango vya bei ili kuvutia watalii zaidi. Groth pia alisisitiza umuhimu wa Kenya kuongoza katika soko la utalii la kimataifa.
The potential that Kenya has, there's a lot to win, but Kenya has to realize that it's a tough competition.
We have Zanzibar, we have South Africa, we have Namibia, and I think to reconnect to the rich history of German tourism of the 70s and 80s, a lot of homework has to be done.
Sebastian Groth alifichua kuwa washikadau wa utalii wa Kijerumani wameeleza hofu yao kuhusu kupanda kwa ada za mbuga na gharama za usafiri ambazo zimewakatisha tamaa watalii wengi kutembelea Kenya kwa wingi. Alisisitiza kwamba ingawa Kenya ni sehemu nzuri ya kutembelea, inakabiliana na ushindani mkali kutoka kwa nchi nyingine za Kiafrika kama vile Zanzibar, Namibia na Afrika Kusini pamoja na masoko ya kimataifa.
So the complaints that we get from German tour operators is that some of the costs for German tourists also increased too much recently. So that concerns the fees for the parks, for example. Also, flights are getting more expensive. This is not, of course, the responsibility of the Kenyan government, but this is just the normal market.
Balozi Groth pia alijadili ushirikiano unaoendelea kati ya Ujerumani na Kenya, hasa katika nyanja za historia na elimu. Akiongeza kuwa mpango wa kurudisha mabaki ya binadamu nchini Kenya inafaa kufanyika huku mabaki hayo yakitarajiwa kuhifadhiwa historia ya Kenya.
So we are working on several projects. One is about also bringing back human remains to Kenya. I think this is one of the main projects, but also Mr. Manthi and other colleagues of NMK are participating in workshops and training programs in Germany.
Tukio hilo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka Malindi ambao walionyesha kujitolea kwao kuimarisha ushirikiano kati ya mataifa haya mawili. Dana na Shipae, Runinga ya KU.
Katika kaunti ya Migori, katibu mkuu wa idara ya jinsia na usawa Anne Wang'ombe amesisitiza dhamira ya serikali katika kupambana na desturi potovu kama ukeketaji, yani FGM, na dhulma za kijinsia GBV. Akizungumza katika kongamano la wanawake, alitaka jamii kuungana ili kuondoa desturi hizi potovu.
Katibu mkuu wa idara ya jinsia na usawa Anne Wang'ombe alisisitiza umuhimu wa jamii kuachana na desturi za zamani zinazovunja haki za watoto, akisema hakuna chochote kinachoweza kupatikana kupitia vurugu na tamaduni zilizopitwa na wakati. Anne alisisitiza kuwa jamii lazima ibadilishe kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma kutokana na kuendelezwa kwa desturi hizo.
Are aware that we have a lot of gender-based violence that is going on in our country, and we are here to encourage our communities to stop the vice. We want to dissuade them from this vice because there is no much development that can be achieved if we continue with gender-based violence.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa ulinzi wa jamii na wazee Joseph Motari alisisitiza umuhimu wa hatua dhahiri za kuongeza ujuzi kuhusu madhara ya desturi potovu kama ukeketaji wa wasichana na ndoa za mapema, akihimiza uhamasishaji wa jamii na kutoa elimu kwa wale wanaoendelea na desturi hizi.
We want to educate our people. We tell our people that yes, this has been, this was. Now the world is moving to a different direction. And now that the world is moving, we should not also be left behind. Let us move with the world so that we catch up with the rest of the world. So that's what we are here to educate our people. We are not forcing anybody, but ours is to talk to them, tell them that the vice of FGM is this one, and we feel this is also a violence against children, because these children do not have the consent of this FGM.
Gilbert Kamanga, mkurugenzi wa kitaifa wa World Vision Kenya, alisisitiza lengo lao la kuunda hatua madhubuti za kupambana na ukeketaji, ndoa za mapema na ujauzito wa mapema, hasa kupitia mpango wa Kenya Big Dream. Mpango huu unalenga kuwezesha jamii na kukuza tamaduni chanya.
With the intention to fight female genital mutilation, FGM, to fight child marriage, and to eliminate teenage pregnancy. So all these three, they have a very adverse effect on the life of a child, more especially on the girl. And therefore, that's why I'm excited today to have our PS for Gender and Affirmative Action, but also Our PS for Social Protection, that together we can layer different interventions so that we eliminate this vice, the vice of FGM, the vice of child marriage, and the vice of teenage pregnancy. That's why at World Vision we say we have a Kenya big dream. The big dream is that these three vices should be eliminated throughout the country.
Aidha, mbunge wa Migori Fatma Mohamed aliwataka wakazi wa jamii ya Wakuria kuachana na desturi za zamani kama ukeketaji wa wasichana, akisema kuwa si za kibinadamu. Fatma alihimiza umuhimu wa kukumbatia tamaduni chanya na kuwezesha wasichana kupata elimu kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
Advice to the community, actually to be specific, it's the Kuria community that practice FGM. In Luo land side, they don't practice FGM. But I want to tell them that some of the traditions that we had are outdated. Even the Luos used to remove the 6 teeth down. The downer 6 teeth they used to remove. They don't do it anymore because they realize it was a cultural thing, but it's of no use today. Same to cutting the women. You know, when you cut the network of a woman, you have denied an opportunity to be a full woman. And God had a purpose to create that particular part of the body. So I'm encouraging our parents, please let our girls have their network full. Stop cutting their network. And you find, by the way, it's not a joke, you're seeing majority of the Kurian men are crossing the border and marrying Luos. Why are they marrying Luos? Because the other side network is full and this side network is half. So you're doing it to your daughter unknowingly that in future it will affect your daughter. So I'm encouraging our parents, kindly, there are other practices that are godly, there are other practices that are encouraged, and you must also know that it is a crime. If you're caught cutting a girl, you will be jailed, both the parents and the person who is cutting.
Huku viongozi wa jamii wakishirikiana na serikali kwa lengo la kuunda usalama na mustakabali wa usawa katika kaunti ya Migori. Rukia Hussein, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya Rukia Hussein inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi. Usiondoke hapo ulipo, tunarudi. Baada ya kukosa mshahara kwa zaidi ya miezi 5 akifanya kazi kama mwalimu, ujuzi wake wa kinyozi na ukandaji ukamwokoa.
How is the pressure? Iko sawa? Iko mzuri. Yeah, you have to confirm the pressure with the client. If it's too hard, you reduce. If it's too soft, you increase. Eh?
Ndio usimuumize.
Usimuumize na bado usikuwe ni kama hamfanyi kitu, unaona?
Oh, ndio.
And because he's the one who is feeling, you have to make sure you inquire from your client. Tunasema massage should be enjoyable, haifai kuwa uchungu.
Ipate simulizi ya mchakato mzima wa ukandaji na kunyoa kitaalam kwa kina Jumatano hii katika kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake, ukiwa nami Caroline Kimwele.
Unatazama Mizizi ya Habari na Caroline Kimwele.
Naam, asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama Mizizi ya Habari. Karibu tena. Ndugu wawili ambao ni wajasiriamali humu nchini walianzisha kampuni ya Momo inayotengeneza penseli kutokana na magazeti. Tangu waanzishe kampuni hiyo ya miaka 5 iliyopita, sasa kampuni hiyo ina uwezo wa kuzalisha penseli milioni 1 kwa mwezi. Kituo cha Amerika VOA Swahili imeandaa taarifa hii.
Unapotupa gazeti lako baada ya kulisoma, Mahmud na Rashid Omari wanalibadilisha kuwa penseli ya thamani. Mahmud Omari ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano na kaka yake Rashid Omari alikuwa akifanya kazi bandarini, waliacha kazi walizokuwa wakifanya na kuzindua kampuni ya Momo Pencils mjini Machakos. Wazo la kuanzisha kampuni ya kutengeneza penseli walipewa na mwekezaji mwenzao.
Alikuja na idea akasema, kwa nini tusitengeneze kalamu kutoka kwa gazeti? Pale mwanzo ikawa iliwezekana, iwezekani, inawezekana, iwezekani. Mwishowe tukaanza kufanya research sisi wenyewe. Tulipofanya research tukakuta ni kitu ambacho kinawezekana. Kitu kinahitajika tu ni teknolojia pale katikati. Gazeti zinapatikana na kuna wanafunzi wengi.
Baada ya kupata ujuzi nchini China na kununua mashini zinazohitajika, ndugu hao wawili walirudi Kenya na kuanza mradi wa kutengeneza penseli. Biashara hii walianza miaka 5 iliyopita na kadri miaka inavyokwenda inaendelea kunawiri. Kwa sasa wanaweza kuzalisha penseli milioni 1 kwa mwezi. Kurasa 2 za gazeti zinatengeneza kalamu 3. Kuna hatua 9 za kupitia katika utengenezaji wa penseli. Kwanza kabisa, karatasi inakatwa.
Tukienda kwenye sehemu ya pili, baada ya kukata kuna kitu kinaitwa pasting. Pasting, unachukua sehemu ile ambayo kwamba imekatwa na kuna sehemu ambayo kwamba imebakia kwenye ile gazeti ile, katika ile sehemu imebakia katika kukata kule, ile ndio unaunganisha kwenye ile sehemu ile karatasi ambayo ile gazeti ambayo kwamba imekatwa, ile sehemu imekatwa. So ndio uweze kuweza kuroll upate size ambayo kwamba imesemekana kwamba hiyo ndio size inatakikana kwenye market.
Baadaye kalamu zinazungushwa ili kupata umbo kamili, zinakaushwa, zinapakwa rangi na kisha zinachongwa pande zote mbili na kuwekewa mapambo tofauti ya juu. Na hapa sasa penseli iko tayari.
Ikitoka hapo sasa kwenda kwenye stage, second last stage ya 9 ya kusharpen. So ikiwa tuko na watu alhamdulillah, tunashukuru tuko na watu wana ujuzi wa kusharpen, haswa kina mama, chap chap dakika 2 washaku. Lakini kama order ni kubwa sana, tuko na mashini yetu sisi ambayo kwamba tunatumia kwa kusharpen hizi kalamu. Alafu stage ya mwisho ndio ile packing stage, tunakwenda kupaka kalamu kwa tayari kwenda kwa mteja wetu.
Kalamu zote zile zingine ambazo zinakuja zinatengenezwa na mbao, ambayo ni kumaanisha kuna miti imekatwa mahali fulani alafu ndio ikatengeneza zile kalamu. Kitu cha pili, unakuta kalamu zetu haswa kwa wale ambao wenye kutumia wanasema zina ubora, maanake zinadumu kwa muda mrefu na hazivunjiki haraka. Kwa hiyo inakuwa na, yani tuseme iko na muda, ina umri mrefu kuliko hizi kalamu zingine. Kitu cha tatu, kalamu zetu ndio peke yake ambazo zinatengenezwa hapa Kenya, sababu Kenya hakuna kiwanda kinatengeneza kalamu isipokuwa yetu sisi.
Takriban watu 50 wameajiriwa hapa. Wanapata wateja zaidi kupitia matangazo ya mitandao, hasa tovuti yao.
Na mpenzi mtazamaji, michezoni sasa ni kwamba timu ya Nairobi City Thunder itakabiliana na klabu ya Beau Vallon Heat kutoka Ushelisheli katika kufuzu kwa mashindano ya ligi ya mpira wa kikapu Afrika yatakayoanza Jumatano hii huko Dar es Salaam, Tanzania. Mabingwa wa sasa ligi kuu ya kitaifa ya mpira wa kikapu kwa wanaume watapambana na Urunani kutoka Burundi siku ya Ijumaa, kisha kufuatiwa na mchezo dhidi ya GNBC ya Madagascar Jumamosi. Thunder watakamilisha kampeni yao ya kundi ya Jumapili watakapokabiliana na JKT ya Tanzania. Nayo timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 iliizaba Sudan mabao 4-0 kwenye mechi ya CECAFA ambayo itatumika kama michuano ya kufuzu kombe la mataifa bara Afrika katika uwanja wa Azam Complex nchini Tanzania. Kiungo wa kati wa Kenya Aldrine Kibet alitia wavuni mabao 3 huku Kevin Wangaya akifungia Kenya bao la 3. Kenya imekamilisha michuano ya makundi kileleni mwa kundi A na kujikatia tiketi ya nusu fainali.
Na mpenzi mtazamaji, sina la ziada, na hapo ndipo tunakamilisha Mizizi ya Habari siku hii ya leo. Usikose kutazama kipindi kijacho cha Law Matters. Umekuwa nami Caroline Kimwele, usiku mwema.